Nimekuja uniombee magonjwa haya yakitoka yanajirudia, nikigonjeka hii inajirudia hivyo.
Umeolewa? Inagojeka hii.
Ninagonjeka pesa ninampeleka, pesa zimeishia usi, hii ugonjwa ikitoka hii ingine inajirudia hivyo, sikaangi na amani.
Uko kwa TikTok?
Ha?
Uko kwa TikTok? Unafanya nini hapo kwa TikTok?
Ni gospel. Huwa naimba tu gospel.
Hebu simama uimbe moja. Kuja. Kuja hapa. Songa songa. Imba tu.
Acha niimbe. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima
Sasa hivi ulivyo umevaa unatukuza Mungu au shetani?
Ni shetani.
Eh?
Shetani.
Ya. Kwa sababu wanaume wanataka hizi mahipu. Wanaume wanaangalia wanawake wapi?
Mahip.
Eh?
Wanaangalia mahips.
Kwa nini umeiweka wazi? Sasa hiyo ndio magonjwa yanapitia hapo. Sababu ukitumika kwa kupeana certificate ya shetani, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Fungasha. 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 Unashika wanaume. Unawashikaje? Unawashikaje?
Natamani, nakuona, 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 nakutamani, nakutamani.
Eh? Eh. Eh. Ukimuona alafu ukimtamani unavuja ndoa, unapeana malaya, unapeana eh?
Oh, yeah, yeah. Natamani kwenda nao, natamani kwenda nao, natamani nimekwenda nao, nimeenda na wengi, nimeenda na wengi.
Unatamani. Umeenda na wangapi? Umeenda na wangapi? Eh? Wengi. Na unaimba ndoa, unavunja, unavunja, umevunja nyingi, umevunja nyingi, wapi na wapi?
Yeah. Navunja ndoa, navunja ndoa, navunja ndoa mingi sana, hata Nairobi, hata Nairobi.
Yote eh, umevunja wewe. Na kwa saruni, kwa saruni hapo wakikutamani, ehe, ehe, alafu mkienda eh, eh, Nairobi, Nairobi, okay, unamaliza huyo ameenda, hiyo imeisha nyumba.
Wanakuja wananitamani, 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 wanataka tuende nao. Alafu sijaenda nao, lakini Nairobi, ni Nairobi, ni Nairobi, Nairobi. Yeah.
Touch, kimbia, kimbia haraka na mizigo, kimbia na mizigo yako, kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka, itana, itana, mamilioni ngapi?
Ah!
Milioni ngapi? Ngapi?
Wengi, wengi, wengi.
Ngapi? Achilia ndoa na pesa, pesa, pesa za watu, ya wanaume hawana pesa, wanaume hawana pesa.
Nimechukua mingi ya wanaume. Nimechukua pesa ya wanaume wengi
Unachukuaje? Unachukuaje?
Kwa kuwa nao.
Eh, unakuwa nao. Okay, toa malaya, toa malaya, toa malaya, toa malaya, piga nduru uende.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
2 3. Eh. Ngai nĩ mwega mũno. Nielezee kile unajua na kile hujui.
Najikutanga sometimes niko kwa ndoa yangu lakini najikuta natamani hiyo roho ya usherati. Sasa hiyo roho inakuja, niko kwangu lakini nikiona mwanaume yule ako sawa, yani huyo mwanaume kama ako handsome, hiyo roho inaanza kutamani. Na huyo mwanaume nikimwangalia, yeye nimwangalie nimtamani, alafu yeye aniangalie, tunaanzana sasa hapa, anaanza kunitaka
Ehe.
sasa. Sasa tukiendana hivyo, wakati nilikuwa hata sijaoleka, tukipatana hivyo, niko haraka sana kwenda tunalala na yeye.
Uko haraka.
Niko haraka sana nikimwona ni amenipendeza, huyu ni mwenye amenipendeza. Nilikuwa nachagua, sichagui yule hivi hivi. Na yule ako handsome hivi na nimempenda. Tukinini tukiingiana hivi niko haraka kwenda tunalala na yeye.
Ushamaliza. Umeniambia umevuja nyumba nyingi sana.
Huko Nairobi.
Ndio.
Sasa naweza kuwa niko hivi sasa, like huyu mwanaume anani, tukipatana na yeye sasa, hiyo ndoa ya huyo inaharibika. Huyo mwanaume ananishika sana, tunakuwa naye hivyo. Nilikuwa ninaharibu hivyo, nimelala na wanaume wengi sana. Na hiyo roho iko kwangu, nikitoka kwa huyu alafu nikimaliza hamu na wewe, hiyo haja, nishalala na wewe, inatoka.
Ukishalala naye kamoja kwisha.
Inatoka sasa, inatoka kwako, nipate tena huyo mwingine tena, tena itoke, hiyo hamu itoke na wewe.
Itoke tena. Uende kwa mwingine.
Hivyo.
Itoke. Nairobi umegonga.
Wengi sana.
Na una mshikaji ukimwangalia.
Yes, sijui hata ni nini, nikimwangalia tu hivi huwa namtamani, kuna tu tamaa inakuja, hiyo roho tu inamtamani. Hata kama hajaniona lazima nijipitishe hapa nione vizuri.
Sijaelewa.
Hiyo roho inakuja, kwa mfano nimekuja kwako, Nimekutamani wewe.
Hata hapo umeniambia, hata hapo umeniambia unanitamani mimi.
Na sasa unaona nikipita kwako nataka nipite.
Ngoja, ulitamani mimi saa ngapi? Saa ile nikihubiri.
Sasa
Ngoja. Saa ile nilikuwa nahubiri hapa hivi ulinitamani. Bado tuko hapo kwa kugawa hiyo. Unatumia macho. Huyo mwanaume kama hajakuona vizuri unapita tena.
Napita tena na lazima ananitaka. Lazima atakuja nitafute.
Ukimuona kuna kitu umempatia.
Sijui inakuanga nini juu naweza kuwa nimemwangalia hivi huyo mwanaume, tutafika mahali atasema nilikuwa nimekuona huko nimekutamani hata mimi.
Oh, mkisha kutana pale mkiongea. Tajua hata mimi nilikuona, hata mimi nilikuona. Sasa ukivaa hii unavaa ukijua, open your heart. Ita attract watu.
Lazima wananitakanga wengi juu wananiambianga uko na figa, uko na sura nzuri, uko na figa. Wengi wananiambia hivyo.
Figa ni hii ya nyuma. Na wale hawana.
Wanasema hata wengi wanasema hivi, ai, mimi siwezi enda kwa mtu mkonde mwenye hana nyama. Mimi napenda mtu wa figa hivi.
Oh. Na yenyewe umegonga wengi. Na kwako, kwa nyumba yako.
Sasa wakati nikapata ndoa, hiyo roho inanifuatanga, lakini navumilia. Yesu nawapata watu, lakini najizuia, nashindwa kujizuia. Ndio maana ilibidi nikuja hapa hata uniombee na magonjwa. Hiyo roho inashinda ikinifata sana. Nawapata watu wananitaka, lakini hiyo roho inataka niende, ingine inakuwa ngumu. Sasa hiyo kitu inanishinda ikinisumbua vile nilikuwa.
Hii ya ndoa inakuvuta usiende.
Sasa venye niko kwa ndoa yangu, hiyo kitu ya ndoa sasa inasema nitoke, ingine niambie, ingine ninakataa, ingine nataka nitoke, nikipata mtu nataka nitoke, naona hivyo.
Utoke inakataa
Inakataa, ingine niambia hapana. Sasa huyo mtu kabla anataka mimi nimtolee na kuwa nimetumia pesa yake, ananiambia siku tunapanga.
Umeniambia, ngoja, umeniambia unaibia wanaume pesa.
Ameniambia sasa yenye sasa niko kwa ndoa, huyo mtu ananitaka na mimi namtaka, lakini sasa namuavoidingi sana masiku. Ananiambia siku fulani tutakuwa na wewe, nampeleka peleka hivi nikule hiyo pesa yake, nikimpeleka hivi, ikifika hiyo siku namtenga, napata mwingine. Nikipata
Huyu sasa mmekutana naye ni pesa sasa nitumie.
Nitumie, alafu huyo mtu anapanga siku fulani tunataka tukue na wewe.
Ehe.
Najaribu kumpeleka peleka hivi, nikikula pesa nikiona amezidi sana naachana naye, napata mwingine pia.
Unamblock kwa simu.
Namblock, hata akinitafuta namblock. Hata sometimes tukipatana naye ananiambia ulinifanya hivyo. Nampeleka peleka tu hivi.
Oh.
Sasa napata tena mwingine hivyo, sasa nimtoanishe tena niende kwa mwingine.
Yaani pesa umekula.
Nimtoanishe toanishe.
Na ukishamtoanisha pesa zake zimeisha.
Pesa inaisha. Na kweli hata nikimwambia sina hii, kwa urahisi ananitumia haraka sana. Ananiambia wewe venye uko hivi siwezi kosa kutuma, hata afadhali jikakamue nikutumie.
Hata afadhali apulize aje.
Anasema afadhali hata nisikule we ukule, na ninatumiwa pesa. Nimekula pesa mingi sana lakini hiyo pesa inisaidii.
Umekula pesa. Na uchumi ni mbaya vipi na umekula pesa?
Nimekula hata watu wakilia uchumi, mimi si ati uchumi ile juu mimi hata nikitembea hivi mtu ananiambia, hata naweza kuja hivi niko mahali hata kwa kazi, mwingine anakuja ananiletea shopping, ameniletea kitu hivyo tu, wananiletea tu.
Hujui. Na kwa kanisa nako?
Kwa kanisa, kwa kanisa sijai hiyo naye sijai fanya.
Yeah. Kwa kanisa hauko.
Kwa kanisa siwezi fanya hivyo.
Kwa kanisa unaimba. Lakini feeling haistoki kwa hao watu na wanaume wako huko.
Niko like hiyo roho iko kwangu, nikiona jamaa smart hivi namtamani.
Ndio nasema kwa kanisa.
Hata iwe kwa kanisa huwa namtamani, lakini nasema siwezi pika hiyo nini.
Una block hiyo.
Yeah, nasema siwezi fika hapo.
Lakini kule nje unaachilia lete pesa.
Hiyo sasa huko nje namwambia nipatie.
Sasa hiyo yote imeisha. Ulikuwa una magonjwa ya fibroid.
Kwa tumbo.
Sasa ugonjwa sasa zikaanza kukuja. Ujue nilikuwa nakaa na nyuki, nikagonjekanga ugonjwa wa brucella. Sasa kabla kujua hiyo brucella, watu ujue nisikuwa nimekaa huko sana, watu wakaniambia labda venye umekuja huko, nilikuwa naenda kupimwa ugonjwa ionekani, wakaniambia labda ni baridi ya huku hujazoea huku. Mimi nikamwambia hivi, sasa nikaenda kupima ugonjwa ionekani. Mamangu akaniambia kuja nyumbani, labda umefanyiwa uchawi. Sasa nikakuja nikaenda huko nyumbani wakanikatakata. Ujue mimi kwetu ni Western.
Wewe ni wa Western?
Mimi ni wa Western.
Western ni Waluya?
Mluya.
Wewe ni Mluya?
Sasa mamangu Khayega.
Kwenyu ni hena. Sasa umetoka wapi leo?
Mimi nimeoleka ni Kirinyaga, Kagio.
Umetoka Kirinyaga leo? Sema Bwana Yesu, niokoe na uniponye, Sitaki mali ya mtu mimi.
Bwana Yesu, niokoe na uniponye. Sitaki mali ya mtu Kuanzia leo.
kuanzia leo. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Upokee neema ya Yesu. Pokea roho yako na utulie. Mungu akubariki. Shh, lala. Oh. Thank you very much. Yeah. Two wrong cannot make right. Watu, mke na mume ni wasaidiane.
Kweli.
Sasa vita ilichacha na unaona ni mwanamke mzuri.
Ndio.
Because that's why wale wako huko ni dressing tu ndio sikutaka. Lakini the less umshikilie tu, umshikilie asimame. Sababu mambo mengine ikishafanywa kwa roho, ulikuwa hapa akiombewa, si umeona kila kitu?
Nilikuwa Nimeona.
Yeah. Kibia. Kibia na mizigo. Kibia na mizigo. Kibia na mizigo. Kibia na mizigo yako. Kibia na mizigo. Fungasha, fungasha. Toa mizigo. Toa hiyo kuhangaika. Achilia kuhangaika. Toa kuhangaika. Toa hiyo kuhangaika. Toa. How many are you? How many are you? Ondoka. Fungasha mizigo yako. Mwachilie uhuru. 1 2 3. Najua ikiaffect mke ita affect mume. Kuja. Mama yake yuko wapi? Wewe uliyeingia kwa hii familia toka. Chukua mizigo yako. Changanyikiwa. Changanyikiwa, kimbia. Kimbia na mizigo. Kimbia na mizigo yako. Kimbia na mizigo. Itana. Itana waite. Itana. Waite. Ni wangapi? Wangapi? Wawili. Nyinyi nani? Nyinyi nani? Nani nyinyi? Unaharibu nyumba yao. Unaharibu. Unamtumia? Haribu. Sasa mko wangapi nyinyi? Mko wangapi? Peke yako. Unaharibu nyumba. Haya, piga nduru uende. Piga nduru uende. Nduru uende. Kimbia. 2 3. Semeni Bwana Yesu.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, Nakupenda.
Mwana wa Mungu, nakupenda. Sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Nataka Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Nataka Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai.
Father, in the name of Jesus Christ, I surround them with the blood of Jesus. Safiri. Shh. Go. Sorry, mama. Sema asante Yesu.
Yesu.
Niokoe.
Maharibika, nimekaa tu hapa Nairobi, mimi sipendi hapa Nairobi akia.
Ati
Nikuja mwezi wa 11. Nyumba yangu imeanguka, bwana wangu amepotelea kwa wanawake huku. Hata sina vile nitafanya. Mimi nakaa kama ngwari na mtoto wangu, nikuja mwezi wa 11. Bwanangu ameniacha.
Bwanako?
Amemaliza miaka 7 kama hakuji nyumbani, alafu nyumba tena imeanguka.
Miaka 7. Alikuja Nairobi?
Ameoa bibi yako na mtoto mziki kijana sana, kijana mimi nimezaa wasichana.
Ameoa mwingine?
Amezaa naye kijana, alafu ameniacha mimi nimezaa wasichana 5, alafu wawili walikufa, amebaki 3.
Amekuacha.
Wanne.
Sema imekwisha. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh.
Oh, mother, kile kilikula huyu ndio akitaka kikule huyu.